Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.
Kuna best music, kuna work music, kuna good music na kuna hit music. Hit music ni aina ya muziki ambao una penetration kubwa sana, yani umebamba sehemu zote. Mitaani unapigwa, bodaboda wanaipiga kazi yako. Mashabiki wa muziki mzuri wana request kwenye radio and TV, lakini pia kazi husika wanao labda kwenye simu, wanaipiga majumbani. Kazi yako imepata airplay ya kutosha mitaani, lakini pia kwenye top charts inafanya vizuri. Hiyo tunaita ni hit music. Imefanya vizuri kwenye maeneo yote na haijaishia hapo pia. Ukirudi upande wa numbers, YouTube, Spotify, sijui na sehemu zingine zote za maduka ya kimauzo, upande wa mtandao inakuwa inafanya vizuri. Good music ni mziki mzuri, mziki ambao unasikilizika. Inaweza siwe hit, inaweza sifanye vizuri sana, lakini mziki ambao ukipigwa unaenjoy kile ambacho msanii amekifanya. Best music, hii ni aina ya muziki ambao asilimia kubwa wasanii kwa sasa wamekuwa wakifanya. Yaani msanii anatoa kazi, sio kwamba inatembea sana, lakini inamfanya tu awe round, yani kwamba tunajua huyu msanii fulani yupo kwenye game kutokana na kazi ambayo ameitoa. Lakini sio kwamba kazi ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana, lakini kazi ambayo imetoka na inamfanya kuwa relevant kwamba msanii fulani bado yupo hai kwenye muziki. Best music ni muziki ambao unakuwa on point upande wa production, uandishi, chemistry ya producer pamoja na msanii, lakini sasa haija kwenye ile rank ya kusema kwamba imekuwa na penetration kubwa sana kwa mashabiki. Work music ni mziki ambao kuanzia msanii mpaka producer wote wanakuwa wamezingua, yani kabisa wanafahamu hii kazi haina ubora wote, hii kazi labda tunachokiwasilisha kwa mashabiki huenda wasikipokee kwa mikono yote miwili, kuanzia uandishi, idea ya ngoma, kilichozungumzwa humo ndani, yani kilichoimbwa ama kuchanwa, production ambayo imefanyika upande wa beat, this and that, kila kitu ni work. Kazi mbovu ambayo unakuwa unajiuliza hivi msanii hapa alijifikiria nini, lakini pia mtayarishaji wa muziki ilikuwaje akampokea msanii husika mpaka kufanya hii kitu. So ni good music, best music na hit music, sehemu ambazo watu tunahusu. Hizi ni sehemu tatu ambazo wasanii huwa wanatakiwa kupambana sana kuhakikisha wanatufurahisha sisi kama mashabiki wa muziki wao. Siku zote nimekuwa nikizungumza hapo kuhusiana na muziki mzuri ambao unatengenezwa na vitu kadhaa. Unatengenezwa na msanii husika ambaye anakuwa na idea, anaichora picha, anakutana na producer, mtu ambaye tunasema ndo mpishi kwenye muziki, wanatengeneza kitu. Chemistry kati ya producer pamoja na msanii ndio wa key point ya kupata kitu kizuri, na producer ndo mtu mwenye mamlaka ya kumbeba msanii kufanya kitu kizuri ama kukifanya kitu kikawa kibaya zaidi. Aishi hapo tu, mara baada ya wawili hao kuingia studio na kufanya kitu kizuri, yani kutuletea si mashabiki, akiji kwa mashabiki moja kwa moja, kinaweza kupata airplay kwenye radio, kikakutana na DJ ambaye akawa anaipiga kazi hiyo mara kwa mara, na hiyo ni kutokana na ubora, lakini ikawa connected na mashabiki ambao wanakuwa wanahitaji kazi hiyo. Aishi hapo, mvuto wa kazi husika sokoni unawafanya mashabiki kuifuatilia kazi hiyo mara kwa mara. Yani kama kazi ni hit, ni best ama ni good, basi on YouTube watu wataitizama sana, wataifuatilia sana, wataistream sana, na kazi kutokana na mahitaji makubwa mashabiki wataifanya iweze kukaa kwa muda mrefu sana katika ubora. Kuna kazi ambazo zimetoka ni best music, ni hit music, lakini pia ni good music. Msanii mmoja ameingia studio akaitayarisha na ikatoka, na kuna kazi ambazo tunazipata flavor za wasanii, yani msanii zaidi ya mmoja, unakuta wasanii ni wawili wameshirikiana, ni kundi wameshirikiana kwa pamoja, wametoa kazi ambayo ni bora. Na huo ni ukurasa mwingine ambao tunapata vionjo mbalimbali. Tumeshamzoea msanii fulani wakifanya kazi wanafanya hivi, but this time inabidi ya change kuendana na msanii ambaye amemshirikisha ama ameshirikishwa naye, so ili aweze kutengeneza chemistry ambayo itafanya kazi ambayo itatoka kwa bora kwa mashabiki. Siku zote ukiona kazi ya kimuziki imetoka na ni collab, yani unamsikia Juma Nature ameshirikiana na Professor J, ama Young Thug ameshirikiana na Rich Homie Quan, ama Lil Wayne ameshirikiana na Nicki Minaj, ama Drizzy Drake, ama watatu wote kwa pamoja, ama Meek Mill unamsikia ameshirikiana na Rick Ross, ama Jay-Z unamsikia ameshirikiana na Kanye West. Na hata tukirudi kwa hapa Bongo, kuna baadhi ya wasanii ambao tumekuwa tukiwasikiliza tu kwamba wanakuja na collab, yani unakuwa hauna wasiwasi wowote. Kwa mfano Bella 9 na G Nako, kuna baadhi ya kazi ambazo walikuwa wakitangaza kwamba wanakuja nazo, basi unajua kabisa hautaki kuwa na mashaka kwa sababu kazi hiyo ni hit. Wasanii wengine pia imekuwa ni hivyo kwa hapa Bongo, na unakuwa hauna mashaka kutokana kwamba tayari hawa wawili wana chemistry, lakini uwezo wao kwa kila mmoja atakachokifanya kwenye kazi moja basi kitakuwa na ubora mkubwa sana. Lakini ni kama walikuwa wanafanya ushindani fulani hivi kuhakikisha mimi ambacho nitakifanya ni kiwe kikubwa zaidi ya mwenzangu, na mwenzangu pia atakachokifanya kiwe kikubwa zaidi yangu. So kutokana na kuishambulia kazi husika, basi wanaitoa hit.
Huwa ni nadra sana kuona wasanii ambao wameshirikiana kwenye kazi kadhaa ambazo zote zimekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye pande mbili, yani za wasanii husika ambao wameshirikiana, alafu wakasita kuja kufanya kazi tena kwa mara nyingine. Siku zote chemistry ndio kitu ambacho kinawabeba, siku zote kuelewana, yani maelewano kati ya wasanii wawili ambao wanashirikiana kwa pamoja kwenye kazi ya muziki huwa ni kitu positive sana. Kwa mfano, kuna collabs ambazo zinafanyika za wasanii fulani, kwa mfano kwa hapa Bongo, alafu unakuta ni kazi moja tu wameshirikiana, lakini imekuwa na mapokezi makubwa sana. Kila msanii ambaye ameshiriki kwenye hiyo kazi imeweza kumuongezea kitu, na baada ya hiyo kazi labda hatujaona wakishirikiana tena, lakini kutokana na kwamba mashabiki wanakuwa wamekiona kitu baina ya wasanii wawili ambao wameshirikiana kwenye kazi moja, basi unatamani kuona wakishirikiana kwenye kazi zaidi ya moja tena. Unaikumbuka na kuchana kati ya Ben Pol pamoja na Jux? Hiyo ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo ilikuwa ni kali sana, na mpaka hii leo kuna baadhi ya mashabiki wanatamani kuona Jux pamoja na Ben Pol wakileta hit nyingine ukiachana ile. So huwa ipo hivyo, kuna ladha za kimuziki ambazo tunazipata juu ya ushirikiano wa wasanii ambao wanakuwa hawana uchoyo. Msanii fulani anaamua kumvuta msanii mwingine ili aweze kufanya kitu kizuri. Msanii huyo pia anamshirikisha msanii yule kutokana na kwamba amemuona ni mkali. Msanii huyo anamshirikisha msanii mwenzake kwa kutaka kwenye kazi hiyo, labda anaamini akimshirikisha basi kazi hiyo itaenda juu zaidi kuliko akifanya mwenyewe. Hivi ni vitu ambavyo wanavizingatia. Na mwaka wa 2017 tuliipata flavor ya muziki wa BONGO FLEVA mara baada ya Aslay kumpa mashavu Nandy kwenye kazi zake za kimuziki. Nimezungumzia combo, nimezungumzia chemistry, nimezungumzia kwamba kuna wasanii ambao wakifanya kazi kwa pamoja basi utatamani waendelee kufanya kazi tena na tena, kutokana na kwamba vitu ambavyo wanavifanya wakikutana ni vikubwa. Basi Aslay pamoja na Nandy wapo hapa. Mahabuba ilikuwa ni kazi ya kwanza ambayo Nandy pamoja na Aslay walikutana. Ilikuwa ni kazi bora, ilikuwa ni kazi nzuri, ilikuwa ni hit music, ilikuwa ni best music na ilikuwa pia ni good music. Kazi ambayo unaisikiliza, kazi ambayo unaielewa, kazi ambayo unatamani ukimaliza kuisikiliza uendelee kuisikiliza. Na hii ni kutokana na uandishi wa kila mmoja, ukali wa Aslay kwa kipindi kile mwaka 2017 akiwa moto, ujio wa Nandy upande wa wasanii wa kike ambao walikuwa wakizingatiwa zaidi kutokana na ukali, sauti, uandishi, lakini tonation, vitu ambavyo vilikuwa vinambeba sana kumfanya kuzingatiwa zaidi kwenye game la BONGO FLEVA. Kwa mara ya kwanza inakuja hii kazi, kila mmoja alishtushwa kwa sababu hakuna mtu ambaye aliwahi kutegemea labda siku moja wawili hawa, yani Aslay pamoja na Nandy, wataingia studio kuleta kitu kimoja tu kwa ajili ya mashabiki. Mahabuba ilikuwa ni kama alert kwa sababu ilitoka mwaka 2017 Novemba 11, hawakuishia hapo. Mwaka 2018 Januari 23, wawili hawa pia wakaja na kombo nyingine, single inaitwa Subaraheri. Hii ilikuwa ni good music, ilikuwa ni best music, ilikuwa ni hit music. Ukiachana tu na Mahabuba ambayo ilifanya vizuri kwa mwaka uliopita, hii ni kazi nyingine ambayo tayari ilikuwa imeshatengenezewa daraja kwenye kazi ya kwanza ya Mahabuba, so ilikuwa ni kupita tu na kufika sehemu tofauti tofauti kwa hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, nazungumzia East Africa kiujumla, kutokana na kwamba ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo ilikuwa kwa mwaka 2018 ukizungumzia BONGO FLEVA upande wa good music kwa mwaka huo, basi na hii kazi pia ilikuwa pale. Ilikuwa ni kombo ya msanii wa kike na msanii wa kiume, ilikuwa ni kombo ya wasanii wawili bora ambao kwa kipindi kile walikuwa wakizingatiwa zaidi, na huo ndio ulikuwa muda ambao Nandy alikuwa na come up kwenye fame, anakuja kutokana na hits ambazo alikuwa anazitoa, na huu ulikuwa ni ukurasa mwingine kwake kukutana na Aslay na kupeana mashavu kama hivi. Nadhani mpaka sasa unaipata picha juu ya ushirikiano wa wawili hawa, yani Aslay pamoja na Nandy. Licha kwamba kila mmoja sasa hivi ana ukurasa wake mwingine wa kimuziki, tunaona Nandy mafanikio yake makubwa ya kimuziki ambayo anayo, wasanii wenzake ambao wanamzingatia, ushirikiano ambao anautoa, support ambayo anaitoa kwa wasanii wengine kutokana na nguvu na kile ambacho anacho. Tunaona kuna Nandy Festival, tunaona mafanikio yake upande wa tuzo, this that, na nguvu alionao kwa Afrika Mashariki, na sasa hivi ni miongoni mwa wasanii wachache Afrika Mashariki ambao wanafanya vizuri sana kimataifa. Aslay pia kwenye uwanja wa mpira wa muziki ana namba yake, anaicheza vile ambavyo anajua, na kama nilivyokuambia kila mmoja anajua hatua ambazo amezipiga na mafanikio alionayo. Sasa ni kazi mbili takriban kwa sasa tunaweza kusema ni miaka mitatu ama minne tangu wawili hawa tuletee hizo kazi mbili za moja Mahabuba na kazi ya pili Subaraheri, ambazo zote zilikuwa na mafanikio makubwa sana kwa kila mmoja, kumtoa hapa, kumpeleka pale, kumvuta kule pia. Ni kwa nini nimewazungumzia wawili hawa? Ni kuambia kuna good music, kuna best music na kuna hate music, lakini haya yote tunaporudi kwenye upande wa collab huwa tunazungumzia kitu kinaitwa chemistry. Yaani wasanii wawili kama wanapokutana basi kitu ambacho wanakitoa unakuwa hauna mashaka nacho, basi ni Aslay pamoja na Nandy. Walitupa moja, wakatupa mbili. Naamini huu ni muda sasa Wawili hawa tena kuingia studio na kutuletea kazi ya tatu, kwa sababu tuna imani bado wanaweza kufanya makubwa kama ambayo waliyafanya kwa mwaka 2017 na mwaka 2018 juu ya hits ambazo walituletea Mahabuba pamoja na Subaraheli. Nimezungumza hivi kama kwa alert ama kuwakumbusha tu ya kwamba bado tunazihitaji kazi zao, bado tunahitaji collab ukiachana na kazi ambazo kila mmoja kwa sasa amekuwa akizitoa. Kuna kitu ambacho tunakihitaji kwa mara nyingine kama ambavyo walitufanyia way back. Na ni kwa nini tunahitaji kazi zao? Ni kutokana na kwamba kazi zote mbili ambazo walituonyesha ni kali, bado tunahitaji chakula kingine zaidi na zaidi kutokea kwao kutokana na kile ambacho walitupatia mwanzo.
Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.